Na mmoja katika maimamu anatukumbusha kuhusu ahyu amrana, huisheni jambo letu. Akasema rahimallahu man ahya amrana, amrehemu Mwenyezi Mungu mtu ambaye anahuisha jambo letu. Akaulizwa imamu, hili jambo lenu linahuishwa namna gani? Imamu akasema yataallamu ulumana, watu wajifundishe elimu yetu. Baada ya kujifundisha si tu, akasema ya kuwa wayuallimuha nnasu, na muwafundishe watu. Imamu hapa hakusema ya kuwa muwafundishe Waislamu, bali ametaja neno la annasu, yani kuonesha watu wote katika ulimwengu, Muislamu, Mkristo na wengine wote wenye dini katika ulimwengu na ambao hawana dini, basi tuwapelekee neno hili la maimamu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kuhuisha jambo letu ni kuwahuisha kule kuzaliwa kwao, tukakumbuka na tukatoa ndani yake mafundisho yao waliotupatia. Kukumbuka ni kule kufariki kwao, tukahuisha na kukumbuka maelezo yao waliotupatia. Kwa hivyo katika ayamu Fatimia, tunapomkumbuka Bibi Fatima, tunachukua sifa zake, mazungumzo yake, akhlaq yake, tuweze kuzungumza mbele ya watu ili kuweza kukumbushana. Fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, tumeambiwa tuweze kukumbushana. Leo tutaanza sehemu ya kwanza kumweleza Bibi Fatima namna alivyoelezwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Imepokewa riwaya kutoka kwa Bwana Mtume ya kuwa siku moja alitoka nyumbani kwake na huku akiwa ameushika mkono wa Bibi Fatima, akasema ya kuwa man arafa hadhihi faqad arafaha, mtu ambaye amemjua huyu Fatima ni sawa amemjua. Wa man lam yaarifha, na yule ambaye hamjui, fahiya Fatimatu bintu Muhammad, huyu nulomshika mkono jina lake anaitwa Fatima binti ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema wahia, na huyu Fatima bad'atun minni, akasema ya kuwa ni sehemu yangu mimi huyu Fatima. Kisha akaongezea tena akasema wahia qalbi, huyu Fatima ndiye moyo wangu. Wahia ruhi, huyu Bibi Fatima ndiyo roho yangu. Allati baina jambayya, ambayo wahia, akasema wahia qalbi, Ni moyo wangu wa ruhi na roho yangu, allati baina jambayya, moyo ambao uko katika kifua changu hichi. Faman adhaha faqad adhani waman adhani faqad adha Allah, yoyote basi atakayemuudhi Fatima basi ameniudhi mimi, yani Bwana Mtume, na mwenye kuniudhi mimi ajue amemuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuangalie sehemu ya kuwa akhadha biyadiha, alimshika mkono wake. Kisha rudi katika sehemu ya Ghadiri, alimshika nani? Imamu Ali alayhi salamu mkono vile vile, akasema man kuntu maulahu fahadha aliyun maulahu. Akakariri kumweleza Imamu Ali mara tatu. Ama imamu wa nne, Imamu Ahmad bin Hanbal, akaongeza akasema alikariri Bwana Mtume mara nne kueleza man kuntu maulahu, na mkono uliinuliwa juu sana mpaka ukaonekana weupe wa kwapa lake. Sasa watu walioshikwa mkono na Bwana Mtume kuinuliwa ni watu wawili, Bibi Fatima alayha salam na Imamu Ali alayhi salam. Kwa nini alifanya namna hiyo? Kisha na kuwataja majina, si kuinua mkono peke yake. Hapa pana mafunzo ilikuwa ndani yake ni kuondosha tashbih, asije mwingine akaja akasema kama hakuinuliwa mkono ama hakumchukua mtu nje, pengine ikitajwa Ali watu wangeweza kusema alikuwa sio Ali huu, tashbih. Au ingesemwa ya kuwa ni Bibi Fatima aliinuliwa mkono na hakuweko pale, basi ingekuwa na tashbihi, watu wakaongeza pengine sie Bibi Fatima huyu, wakatafuta jina jingine. Lakini najua hayo ilitokea kuonyeshwa kuna tofauti ndani yake. Kisha turudi katika neno Fatimatu bad'atun minni. Hapa tutafute neno kwanza limeitwa minni. Ni watu gani wengine Bwana Mtume aliweza kutumia neno minni, ni wangu mimi au atokamana na mimi? Sehemu gani nyingine aliyoitaja Bwana Mtume? Yeye mwenyewe akaitaja hadithi kusema wakati akimtaja Imamu Ali alayhi salam, akasema ya kuwa Aliyu minni wa ana minhu, Ali anatokamana na mimi na mimi natokamana na Imamu Ali, na yeye Imamu Ali alayhi salam. Na sehemu nyingine akataja neno minni kumtaja Imamu Shahid Al-Husain alayhi salam, akasema ya kuwa Husainu minni wa ana min al-Husaini. Sehemu nyingine aliyotaja minni kwa kutaja kwa jamu, alitaja katika hadithul Kisaa, akiwataja wale ahlul Kisaa, akasema Bwana Mtume, innahum minni wa ana minhum, mimi wao wanatokamana na mimi na mimi natokamana na wao. Sasa kwa Bibi Fatima ikitajwa lile jina mbele yake kulikuwa na nyongeza, lakini neno badha kwa Imamu Ali halikuwekwa, neno badha kwa Imamu Husaini pia ilikuwa hakuna kabisa. Ikitajwa Aliyu minni, ikitajwa Al-Husainu minni. Ama kwa Bibi Fatima akisema ya kuwa Fatimatu badhatun minni. Na ukienda katika hadithul Kisaa Pia utaona Bwana Mtume namna alivyomtaja Bibi Fatima, au alikiregelea kilima kama hichi kwa kumpa Bibi Fatima peke yake. Hadithul Kisaa tukiiangalia ndani yake, ambapo lugha iliyotumika kuwasikiliza Ahlul Bait wanavyozungumza, lugha iliyokuwa nzuri na mafundisho kabisa. Hadithi iliyopokewa na Abdillahi Jabir bin Abdillahi al-Ansari. Twende katika sehemu ya Al-Imamu Al-Hasan alipoingia nyumbani kwao, anavyozungumza na mama yake, na mama yake anavyozungumza na Hasan alayhi salam. Akaingia akamkabili mama yake akamwambia, assalamu alayki ya umma. Akamtolea salamu na akataja jina umma bila kutaja ummi. Tofauti ya umma inayotumika hapa na katika Qur'ani sana, ukiitunguza utakuta wanatumia ni watu wema. Ima utaona katika Qur'ani ya abat inavyozungumzwa, yani inatumika ya kuwa ni lugha ya mapenzi makubwa wanapotumia, na sana inatumiwa ni watu wazuri wenye nyoyo nzuri. Akamwambia mama yake, akamjibu vipi? Wa alayki salam ya qurrata aini wa thamarata fuadi. Mama anamjibu mama yake kumwambia ya kuwa naitikia salamu, ewe kitulizo cha jicho langu, wa thamarata fuadi, kisha akamwambia na tunda la moyo wangu. Lugha za Ahlu Baiti Rasulillahi. Na lugha hizi huenda ikawa watu wengine wameziiba ndio wanatumia, kwetu sisi zimepotea kabisa. Akamwambia inni ashumu, akarudi tena kumwambia ya umma, inni ashumu raihatan tayyibatan, mimi nasikia harufu, harufu yake manukato mazuri, kaannaha raihatu jaddi rasulillahi, kana kuwa harufu kama hii ni ya babu yangu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yani nyumba ya Bwana Mtume, wale wajukuu zake walikuwa wakijua harufu ya babu yao, kisha wanaijua harufu ya babu yao ilikuwa ni mzuri. Bibi Fatima akasema naam, inna jaddaka tahta alkisai, babu yako uko chini amejifunika kishamia. Al-Imamu Al-Hasan akakurubia kwa babu yake akamwambia assalamu alayka ya jaddi, amani iwe juu yako ewe babu yangu. Ya Rasulallahi, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Yani babu imeondoka pale kumpa daraja yake, sasa anamwambia ya Rasulallahi, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ataadhanu li an adkhula ma'aka tahta alkisai, utanipa idhini ya kuwa niingie pamoja na wewe katika hiki kishamia? Al-Imamu ametumia neno idhini, ili hali yuko ndani ya nyumba yao, Tunaweza kufanya namna hii tunavyoingia majumbani kwetu, lita kwetu, labda hata kwa watu. Bwana Mtume akamwambia, wa alaika salamu ya waladi wa ya sahiba haudhi. Akatakia salamu akamwambia, ya sahiba haudhi, ewe mwenye haudhi, kad adhintu laka, nimekupa idhni uingie sehemu kama hii. Akaja Imamu Husaini alayhi salam akatumia maneno haya haya aliyotumia Imamu al-Hasan, kana kuwa walikuwa wameambiana au kufundishana, na yeye akapewa idhini akaingia katika kishamia. Akaja Imamu Ali alayhi salam akatoa salamu kumtolea Bibi Fatima. Bibi Fatima akatumia maneno kama haya, wa alayka salam ya Abal Hasan wa ya Amira almu'minin. Yani akamuita sasa huyu kwa kuwa mtoto wake wa kwanza ni Hasan, na Kiislamu umuite mtu babake fulani. Kwa hivyo akamuita mke wake mwenyewe akamwambia ya Abal Hasan wa ya Amira almu'minin. Akamwambia, akaenda kwa Bwana Mtume kumtolea salamu baada ya kuelezwa maelezo aliokuwa katika kisaa ni Bwana Mtume, Imamu Hasan na Imamu Hussein. Hapa alipoitikia salamu Bwana Mtume akamwambia, ya akhi wa alayka salam ya akhi wa wasiyati wa khalifati wa sahibu liwai. Akampa sifa zake wakati anaitikia ile salamu yake, kisha akamwambia faqad adhintu laka, nimekupa idhni uingie katika kishamia. Watano ikawa ni Bibi Fatima, na yeye akamsalimia baba yake. Bwana Mtume akaitikia salamu kumwambia wa alaika salamu ya binti wa ya badhati. Akampa sifa ya badha ambao kule kwa wengine hawakupewa, akatumia. Kwa hivyo tukirudi kuangalia Aliyu minni, Al-Husainu minni, ikija kwa Bibi Fatima ikasema badhatu minni, tofauti ni sehemu gani hapa sasa? Bwana Mtume anaposema ya kuwa Aliyu minni, Al-Husainu minni, hii taabiri yake inakuja kumwonyesha ya kuwa Imamu Ali anashabiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wakati akimtaja ile Imam Hussein minni, inaonyesha ya kuwa Imam Hussein anafanana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama akija kusema ya kuwa badhatu minni, hii inamaanisha ya kuwa mfano anafanana Bibi Fatima kitamthilia, sio kama ile tashbih. Na tamthilia adhamu min tashbihi, ni kubwa zaidi katika tashbihi. Na zote ni sifa hizi minni na hiyo badha, lakini badha ina sifa yake. Wanasema albadhatu ni ile sura yenyewe ambayo inaleta tamthili na kiwiliwili chake kabisa. Wengine wanasema badhatu ni kile kipande cha qit'atu lahmi, ambako mwingine amesema ya kuwa badha ni alqalbu, ni moyo. Na ndio Bwana Mtume akasema kalbi Fatima ni moyo wangu, wa ruhi na roho yangu ambayo iko katika sehemu yangu ya mbavu zangu mbili hizi. Faman adhaha faqad adhani, yoyote atakumuudhi Fatima basi ameniudhi mimi, na atakaye kuniudhi mimi amuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kule katika Ghadiri pia, baada ya kuinuliwa mkono Imamu Ali, ikaendelea ikisema Allahumma maadi man adahu. Pia nayo ikaeleza ya kuwa yule ambaye atamfanyia uadui, basi Mwenyezi Mungu ikaombwa dua na yeye amfanyie uadui kwa kumrudi. Uangalie sifa za watu wawili hawa walioinuliwa mikono. Fatima amepewa jina mengi, amepewa ya lakabu yake. Moja katika hayo ni Fatimatu Ummu Abiha, ambapo yeye ni mtoto wa mwisho wa Bwana Mtume na mama yake alifariki akiwa mdogo. Kwa hivyo alishika sehemu ya mama yake kuweza kumwangalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Na Bwana Mtume akamweka sehemu ya kumheshimu kama vile alikuwa akimheshimu mama yake. Akiona Bwana Mtume kwa kuwa na Bibi Fatima amepata msaidizi mwenye kumpumbaza, mwenye kumtumilia upole, ikawa ni mfano kabisa kama ule msaada alokuwa akimpa mama yake. Alikuwa akitoka saa nyingine kuangalia mazingira ya Bwana Mtume wakati akienda katika sehemu ya Al-Kaaba, ambapo kulikuwa na maadui sehemu kama ile. Wakati mwingine akafika akamuona mmoja katika Quraish amechukua uchafu wa ngamia anaenda kumwekea Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam akiwa katika sida. Hakuna aloweza kwenda kuondosha ila Bibi Fatima ndio alienda kuondosha uchafu kama ule. Wengine wanasema ya kuwa ameitwa Ummu Abiha kwa sababu ya kuwa wale wakeze Mtume wote Qur'ani imeita ummahatul mu'minina, ya kuwa wao ni mamama wa waumini. Kwa hivyo na yeye akapewa sifa ya Ummu Abiha, ya kuwa huyu ni mama yake, baba yake ni mama yake, huyu baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fatima alipewa jina la Kauthar. Alipokufa mtoto wake wa kiume Ibrahim, Bwana Mtume, Makuraishi walimtolea jina la kumuita Abtar. Abtar ni mtu ambaye amekatikiwa na kizazi, hasa kwa watoto wa kiume. Kwa hivyo ina maana ya kuwa kizazi chako kitakuwa hakiwezi kwenda mbele, ukiondoka wewe ulimwenguni ndio basi, kwa sababu mtoto wa kiume ndiye analeta kizazi kwa baba, na mtoto wa kike ataenda kwa ule mume alomuoa na kizazi chake kitaenda kule. Kwa hivyo ikateremshwa Qur'ani ikisema ya kuwa inna a'tainaka al-kauthar, sisi tumekupa Bwana Mtume, tumekupa Kauthar. Kauthar ina tafsiri ya kuwa ni kheri nyingi. Wengine wanasema Kauthar inamaanisha elimu, kitu kinachoendelea manake. Ingine anasema Kauthar ina maana ya nubua. Wengine wanasema Kauthar ni Qur'ani.
Wengine wanasema Kauthar ni nahrun fil janna, mto katika pepo. Wengine wanasema Kauthar ni sehemu ya familia ambayo iko na kizazi kingi sana. Na wengine wanasema Kauthar ni Bibi Fatima alayha salam. Kunasibisha na Qur'ani ya kuwa mwanzo imekuja inna atainaka al-kauthar, na mwisho wa hii sura imekuja inna shani'aka huwal abtar. Kwa hivyo mwisho imesema ya kuwa anayekuchukia wewe Bwana Mtume huwal abtar, ndio kizazi chake kimekatika. Kwa hivyo ndio ikaja aya inna atainaka al-kauthar, sisi tumekupa huyu Bibi Fatima ambaye ndiye ataleta kizazi katika ulimwengu na kizazi chake hakikatiki kabisa. Kwa hivyo wale waliomchukia Mtume kizazi chao chote kimepotea. Waliompiga Mtume vita wale kina Banu Umayya na Bani Abbas. Ama kizazi cha Mtume kimeenea katika ulimwengu mzima, labda ni katika kila nchi huwezi kukosa kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bwana Mtume anasema katika hadithi, Mwenyezi Mungu amejalia kizazi cha kila mtume fi sulbihi, kitatoka katika mgongo wake. Wajala dhurriyati, amejalia kizazi changu fi sulbi hadha, yani Aliyan, yani amekusudia kizazi chake Bwana Mtume kitatokana na Imamu Ali alayhi salam. Hii ilikuwa ni hasa kwa Bwana Mtume ya kuwa kizazi chake kitoke kwa Imamu Ali na ndio atakuwa ni watoto wake. Na katika sehemu nyingine akaongezea sasa kumwambia Bibi Fatima, kuelezea upande wake, akisema ya kuwa kila mtoto nasaba yake huwa ikitoka kwa baba yake. Ma khala waladi Fatima, isipokuwa kizazi cha watoto wa Fatima hawataenda kwa Imamu Ali alayhi salam. Fa inni ana abuhum, mimi ndiye baba yao. Na hayo utayaona katika ayatul mubahala, nad'u abnaana wa abnaakum, tuwaite watoto wetu na nyinyi muwaite nani? Watoto wenu. Bwana Mtume katika watoto alienda kumuita Imamu al-Hasan na Imamu Hussein ili kutilia nguvu maneno ya kuwa hawa ndio watoto wake. Na Bwana Mtume alikuwa hawaiti kwa majina kusema hawa ni sibti, vijukuu vangu, la, bali alikuwa akisema hadhani, hawa wawili abnaya, ni watoto wangu. Man ahabbahuma faqad ahabbani, mwenye kuwapenda hawa wawili basi amenipenda mimi. Kwa hivyo hizi ndio sifa za Bibi Fatima kwa ikhtisari tulioipata sisi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, na Mwenyezi Mungu ajalie kila maradhi kwa kuweza kukaa kikao hichi kitukufu, basi Mwenyezi Mungu amuondoshee maradhi yake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amtimizie haja yake, na kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondoshee dhiki zake. Allahumma inni as'aluka bihaqqi Fatima wa abiha wa ba'liha wa baniha wa sirri almustawda'i fiha adada ma hata bihi ilmuk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.